Nikaambia nimepata nafasi ya kujenga hospitali mbili tatu. Hospitali ya Siakago nikaambiwa ya kwamba pale ndio iko na matatizo. So kabla ya mwisho wa mwaka huu contractor atakuwa hapo. Tumewapatia milioni 450 ya kuwajengea hospitali ya Mother and Child pale Siakago. Wiki hii ambayo inakuja watu wa Italy wanakuja, tuzungumzie level 5 hospitali yenu ya Embu Town hapo. Na tunafanya hivyo sehemu zote za Kenya kwa sababu tunataka kubadilisha taifa letu. Taifa la Kenya imechelewa na maendeleo. Ndio mnasikia hawa viongozi ndugu zangu wanaongea ile kazi tunafanya na wao, kazi ya barabara hizi. Kwanza hii barabara ya Gatunduri kwenda Kagwegori, hiyo barabara niliwaambia naenda kutafuta pesa. Sasa nyinyi mmesema nitengeneze. Sasa itabidi nitafute tu hiyo pesa nipate. So mtanipatia wewe Kobole. Kobole, sasa wewe umeniweka mtego. Ha? Umenifanyisha mtihani. Na unakuja kusema hapo katika mahali ambapo mimi naita nyumbani hapa Gatunduri. Sasa nitakosa kujenga hiyo barabara namna gani? Si mnaona hii ni mtihani, sasa lazima nipite. So ile barabara nilikubaliana na nyinyi ni ile ya Kevwe, Kevote, hiyo tulikubaliana mpaka kule Ndori. Hiyo barabara tulikubaliana na inaendelea. Ile ingine tulikubaliana ni ya Kevwe, Gitimo, Ena, hiyo pia tulikubaliana na hiyo inaendelea. Na zile zingine zote karibu kilomita 250 mpya, barabara karibu 8 mpya tunajenga hapa Embu, kwa sababu tunataka kuharakisha mambo ya maendeleo katika taifa letu. Na kwa sababu mumesikia hawa viongozi wakiongea, tuko na miradi mingi, tuko na mambo ya stima ambayo tunaendesha. Kuna ilikuwa makwama kidogo, mmesikia Karemba akisema ya AFD, lakini hiyo barabara hiyo stima pia usikuwe na wasiwasi, nimeshatatua ile matatizo ilikuwa nayo. You will see a difference. Hiyo itasonga barabara hii. Tuko na soko tunajenga hapa, tunajenga soko 9 mpya. Unajua nilikuwa nimeambia mama mboga atafanya mahali biashara mahali mzuri. Sasa hapa Manyatta peke yake tunajenga soko 3. Soko ile kubwa ya town ya bilioni 1 na kitu, hiyo itamalizika by December, itakuja ku hand over. Soko ya Mbovori inaendelea hapa, soko ya Keriare pia tunamalizia. Hizo masoko zenu zote 9 ya hapa tunamalizia. Na hiyo ni kazi ambayo tunafanya kwa sababu ndio njia ya kubadilisha Kenya. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo watu wa Embu, msikuwe na wasiwasi. Hawa watu wa makelele mingi ni ile inaitwa debe tupu haliachi kutika. Hii mnanielewa? Makelele hii ni tumezoea makelele, lakini wananchi wanajua ni nani wa kufanya, ni nani wa kuongea. Sisi tutashirikiana na mimi nitasimama kidete. Siwezi kukubali siasa ya kugawanya Kenya kwa mambo ya ukabila na chuki na matusi. Hiyo haitawezekana. Nyinyi mnanielewa? Hiyo siwezi kubali na haitafanyika hii Kenya. Hakuna mtu atagawanya taifa letu la Kenya. Tunataka tutembee pamoja. Mimi nasimama hapa Embu vile mimi nasimama kila sehemu ya Kenya kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Ukabila inatugawanya, inatufanya wadhaifu. Ukisikia mtu anagawanya wananchi, ati hawa ni wa mlima, hawa ni wa bonde, wale ni wa bahari, wale ni Wajaluo, hawa sijui ni Tugunia, wale ni sijui ni Tongati. Huyo mtu ni mtu mjinga, hana akili. Hiyo ni ujinga. Kugawanya watu haiwezi kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
And I want to assure you, people of Embu, tutatembea hii safari pamoja.